Wengi hapa mnakubaliana na mimi, kijana malaya alivyo mpole, alivyo na maneno matamu, anasema macho yako kama gorori, shingo yako kama twiga, yaani nikikuona nikinywa maji na kuona kwenye grass. Halafu anasema mrembo wewe, mimi nataka nikupe dunia yote. Sasa wewe anakupa dunia, sisi tukakae wapi? Tukakae wapi? Yaani anakukabidhi dunia ambayo sisi tuko humo ndani. Ni mpole, anakwambia hizo nywele ukasuke kweli, ukasuke. Hela sina, hela sio shida, kasuke. Unasema jamani, kaka Joni, kaka nani, kaka Isaya, kaka Daniel, si kaka nani, jamani mpole kaka huyu. Wewe mamba huyu anayekusuka ni mamba, anakununulia nguo mamba, anakuna viatu mamba. Subiri atakapokugawanya viungo viwili na kisha kukata viungo, urafiki unaishi hapo. Huyu aliyekwenda kununulia simu, mwanaume akiwa katika kutafuta yuko tayari kwa gharama zozote. Ukisema simu ya macho matatu ataiba huku na huku akununulie. Ukisema sijui nataka gauni la dola 50 atanunua. Ukisema nipangishie nyumba nilipie mwaka atalipa. Akiwa kwenye mitamaa yake yuko tayari kutumia gharama zozote. Alafu huyo huyo aliyekugharamia hivyo akilala na wewe akakesha na wewe usiku kucha, kesho atakuona takataka tope. Atukimwambia baba na hey, siku hizi unisalimie ili iweje? Hey, kwa hiyo ulifaidi? Haya, kimya. Unajiuliza, ndio yule aliyefanya na kila kitu. Mwanaume akiwa kutafuta atatumia gharama zote, na akitaka pia kukuacha kwa gharama zote. Ndio maana ana